Inter Milan na nani? Na TP Englebert Mazembe, Dokanda alikuwepo. Kwa hiyo tunaye hapa. Alikuwepo, alikuja akachezea akaitumikia Simba. Kwa hiyo sisi tuna historia hiyo. Si umeelewa eh? Na kwa hiyo kwa sasa hivi Neo Maema na Suleiman Mwalimu ndio wachezaji official wamecheza kombe la dunia sawa Marekani, na wapo ndani ya Simba wanakuja kucheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo katika historia ya ligi ya Tanzania sisi ndio tunairemba ligi ya Tanzania ionekane ligi bora.
Hivi sina kwa takwimu ambazo umezishusha za Neo Maema, unamwona akipata namba ndani ya klabu ya Simba kwa sababu wachezaji waliopo ni wa hali ya juu.
Kama anacheza Bafana Bafana, kikosi cha Bafana Bafana, yeye ndo kapteni. Hauna hujui kama ndo kapteni wa timu ya taifa Bafana Bafana.
Kapteni hawezi kuwa wa kawaida.
Chani. Hawezi akawa wa kawaida. Sasa mchezaji ukimwona anatumika mpaka kwenye timu ya taifa, South Africa kuna timu ngapi? Ligi ya South Africa ni ligi namba 2 barani Afrika kwa sasa. Sio umeelewa? Alafu wachezaji wa South Africa katika timu 16, katika wachezaji 25 waliokuja Tanzania kwenye kombe la CHAN, Neo Maema ndani. Sasa wewe mchezaji unafikiri ni wa kawaida? Alafu anakuwa na Usinga. Yeye ndo kapteni wa timu ya taifa ya South Africa, anawaongoza wenzie mpaka wamedhulumiwa. Sio umeelewa? Na sio kucheza tu, amecheza na amefunga na ameassist, ana assist 3, ana goli 1. Na hata AFCON iliyochezwa Ivory Coast alikuwepo Neo Maema kwenye timu ya taifa ya South Africa na alikuwa anacheza. Sasa unafikiri mchezaji ni wa kawaida? Big up to Mo, big up to Jairut. Si umeelewa?
Wamba wamefanya.
Hawa ndio wamba wanaoipambania Simba kwa sasa. Jairut pamoja na nani? Na Mo Dewji. Big up try again. Big up Mangungu. Wacha ongee, wewe fanya kazi. Sisi tunachotaka mfanye kazi tu. Wewe prove kwa maneno, kwa matendo. Achana wao ongee maneno, wewe prove kwa matendo. Hii ndio Simba tuliokuwa tunaitaka sisi.
Wala kuna wengine wanauliza kipindi kile Young Africans amekutana na Mamelodi Sundowns, ni kama Neo Maema hawakumuona wanasema.
Alopiga penalti alomtesa Diarra akaruka bara, penalti kaingia pwani ni nani? Sasa kama hakucheza penalti alipigaje? Au nikuonyeshe clip?
Hapo mwajibu kwa vitendo.
Umeelewa eh? Waende wakaangalia mtu aliyopiga penalti ya tatu. Diarra anaruka huku, penalti inaingia huku, ni nani? Chuma kile. Umeelewa? Diarra anaruka chini, mpira unapita juu. Neo Maema yule, nenda kamwangalie. Neo Maema hakucheza. Wanatapatapa sasa hivi, Wazalamu wanasema wanaonzoromoka.
Hivi unasema kunzoromoka ni
Kuonzoromoka, kuongea vitu ambavyo unajua mchawi kwa mfano, karoga huyu, karoga huyu, karoga huyu, sasa kakamatwa. Umeelewa? Ameshikika, ndio wa mchawi anataja watu wote aliowaua. Ndio Yanga sasa anaonzoromoka, kuonzoromoka, unaongea vitu ambavyo havina mantiki.
Lakini na wao GB 68 leo wameshusha chuma.
Wameshusha chuma cha mkopo. Hapo mkopo wenyewe Singida.
GB 68 chuma kile.
Mkopo wa Singida. Mkopo Singida fullback yule.
Kile kile.
Singida. Mgana yule. Mgana yule baada ya Okwasi kushindwa kurudi uwanjani ndio amemtambulisha. Chuma kimetoka Singida. Umeelewa? Huyu ni Mgana. Umeelewa? Singida wao wamesema wasajili wachezaji wa Ghana sababu wachezaji wa Ghana wakorofi. Huyo katoka wapi? Ndio maana ukaambia usinene ukamala, Zigua anakuambia usiongee ukamaliza. Sio, umeelewa? Yaani usinene ukamala. Wamesema Jonas Simba wamemsajili Jonas Sowah. Wachezaji wa Ghana hawana nidhamu, wakamtolea mfano mpaka Bernard Morrison. Lakini Bernard Morrison sisi tumeshindana akamaliza mkataba. Simba ndio timu pekee ambayo imemaliza mkataba na Bernard Morrison ya miaka 2. Wakamchukua tena. Huyo huyo amesema hana nidhamu. Tulivyowapola wakasema hana nidhamu, achaneni naye, wakaenda mpaka kasi. Baadaye tulivyomwacha kamaliza mkataba wakambeba tena Bernard Morrison. Okra Magic tumemtumia sisi mwaka mmoja, msimu uliofuata tukaachana naye, wakambeba, ni Mgana. Umeelewa? Lakini leo anakuambia watu sajili wachezaji wa Ghana, wachezaji wa Ghana hawana nidhamu. Huyo ni nani? Mchezaji wa timu gani, wa nchi gani huyo? Au Mkenya huyo? Sio Mgana huyo. Sikatoka Ghana huyo. Na wachezaji wa Ghana ndio nature yao. Duniani kote wanapocheza Ghana, wachezaji wa Ghana hawapendi kuonewa, wachezaji wa Ghana hawataki bla bla. Wachezaji wa Ghana wanataka uhalisia. Umeelewa? Michael Essien si watu wa mpira. Michael Essien ni nchi gani yule? Umeona alivyokuwa anasumbuana na Chelsea? Yaani wachezaji wa Ghana ndivyo walivyo. Si umeelewa? Yaani wachezaji wa Ghana ndio nature yao ipo hivyo.
Yaani wewe utake usitake, ukimchukua mchezaji wa Ghana, nature yao ndio iko hivyo.
Wamepata mali lakini
Yule jamaa ni fullback mzuri, ni fullback mzuri, anaweza akawasaidia. Sasa tatizo huko anakokwenda, huko ni klabu bingwa shehe. No experience, no gain. No experience, no succession. Na ndio maana sisi tunachukua wachezaji wenye experience kwa sababu tunajua sisi hata tuchukua wachezaji wadogo wadogo, hii hatua robo finali kufika lazima. Sasa kutoka robo finali kwenda nusu, lazima upate wachezaji wenye maamuzi magumu, wenye experience nayo mashindano, nusu finali inachezwaje? Ndio maana tumechukua Rushine De Reuck kwa sababu ameshacheza nusu finali ngapi? Tatu. Ameshavaa medali ya African Football League, kacheza finali na Wydad Casablanca. Neo Maema hivyo hivyo, si umeelewa? Kwa hiyo wakienda wakichanganyika na wachezaji ambao wana experience ya robo finali na finali ya nini ya CAF Confederation, tayari tunaenda kutengeneza kibomu ambalo linaenda kuwalipukia watu katika klabu bingwa msimu huu.
Simba anatengeneza bomu.
Linaenda kuwalipukia watu. Umeelewa? Yaani yoyote atakayepita mbele lazima alipukiwe na hilo bomu. Alimwachi mtu salama. Si umeelewa? Hivyo wana winga Mpanzu, winga ni ya Maema. Si umeelewa? Una Jonathan Sowah pale juu, una Jean Charles Ahoua chini yake. Hapo midfield hapa weka yule Alassane Kante. Hakuna mchezaji anaitwa Kante ajui mpira. Hapo chini yake hapa weka Kagoma. Na Kagoma tulikuwa tunaambiwa ndio namba pure defensive midfielder katika ligi ya Tanzania kwa sasa hakuna.